Na tukianza naarifiwa kwamba tuende katika eneo la Kibra ambako mwanahabari wetu Hassan Mugambi tayari ameshafika huko, atueleze hali iko namna gani, manake watu wanataka kujua kunaendelea namna gani, ikizingatiwa kwamba hapo jana waziri wa usalama aliwahakikishia Wakenya kwamba kila kitu kitakuwa shwari na kila mmoja aendelee na shughuli zake kama kawaida. Hassan Mugambi, kama unanipata, hebu tueleze taswira kamili ya Kibra kwa hivi sasa iko namna gani?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Tuko katika eneo la Kibra kama ulivyosema, na hali ni kama unavyoona, hali ni tete kidogo. Kuna baadhi tu ya vijana ambao walijitokeza mapema na kuwasha moto barabarani katika eneo hili la Olympic ambapo usafiri wa umma umelemazwa, haufanyiki ila kwa pikipiki. Kuna baadhi tu ya uendeshaji wa pikipiki ambao ndio tumeona wakiendeleza biashara hapa katika mtaa huu wa Kibra. Na sio hapa pekee ambapo tumekuwepo, tumekuwa katika uwanja wa Joseph Kang'ethe ambao unatarajiwa kuandaliwa mkutano wa hadhara wa Azimio hapo baadaye, na walikuwa wamesema kwamba watakuwa katika eneo hilo hapo mida ya takriban saa 6 hivi. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo haya yatakavyokwenda, lakini kwa sasa ni kwamba hali iko kama hii, baadhi tu ya vijana wakiwa nje kwa makundi makundi madogo ambapo wanazidi kuzungumza. Kuna baadhi ya vijana katika eneo hili ambao wanasema kwamba wao wanasimamia amani na watakuwa ni wenye kutibua maandamano ambayo yatazuka hapa yakiwa yanafanyika kwa njia isiyokuwa ya amani. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo yatakavyokwenda, lakini maduka yamesalia kufungwa, usafiri wa umma haufanyiki, na vilevile kabisa kuna soko la Toi ambalo huwa na wafanyabiashara wengi wa kuuza bidhaa mbalimbali kuanzia nafaka, chakula na hata nguo za mtumba, ambapo soko hilo limesalia kufungwa hii leo. Ni soko ambalo kwa kawaida huwa na watu wengi sana kwa siku moja, lakini hii leo katika pitapita zetu za hapo awali tumeona kwamba haifanyi kazi hii leo. Wafanyabiashara wamesalia nyumbani na walinzi tu ndio wamebakia wakiwa ni wenye kulinda mali ya wafanyabiashara hao katika soko hilo. Kwa hadi kufikia sasa maafisa wa usalama wako katika eneo la Ngong Road, barabara ya Ngong, na vilevile kabisa katika eneo la Jamhuri ambapo maandamano kutoka Kibra yanatarajiwa kuwa ni yenye kuelekea upande huo hii leo. Kwa hiyo maafisa wa usalama hawako hapa. Kuna magari tu baadhi yao walikuwa nayo ambao wanafanya doria za hapa na pale. Kwa hiyo ni swala zima la kuona jinsi mambo yatakavyokwenda, iwapo watakuwa ni wenye kutibua maandamano kama alivyosema Inspector General wa polisi hapo jana kwamba upande wa Azimio haukuwa ni wenye kusema na kuarifu maafisa wa usalama kama wanavyohitajika kisheria kufanya iwapo watakuwa wanashiriki maandamano. Kwa hiyo anasema kwamba watakuwa ni wenye kutibua maandamano yakiwa yanafanyika hii leo katika mtaa huu wa Kibra na kokote kwa pale katika taifa hili la Kenya. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri tu kuona jinsi mambo yalivyo, lakini hali ni tete, hali ni ati ati katika mtaa huu kama ulivyoona.
Naam, ni mwanahabari wetu huyu Hassan.